Serikali imesema hadi kufika mwaka 2025 huduma ya maji safi na salama katika mkoa wa Manyara inatarajia kuwafikia wananchi kwa asilimia 85. Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Manyara Charles Makongoro Nyerere wakati akishuhudia utiaji saini wa mikataba ya miradi ya maji katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Manyara kati ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira RUWASA na wazabuni waliopata tenda ya kutekeleza miradi hiyo ya maji uliofanyika katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Manyara.
Kwa kifupi na kwa uhakika, Chama cha Mapinduzi kiliahidi wananchi wa mkoa wa Manyara kwamba ifikapo mwaka 2025 asilimia 85 ya wananchi wakazi wa mkoa wa Manyara watapata maji safi na salama. Asilimia 85. Sasa kuna ambao wako classified kwamba ni wa mijini na kuna ambao wako classified kwamba ni wa vijijini ambao wanasimamiwa na taasisi yako, na nyinyi ndio mmefika hapa kuendelea kufanya hiyo kazi ili kuhakikisha kwamba ifikapo wakati huo kama ilivyoahidiwa, basi tutakuwa tumefikisha asilimia 85 kama ilivyoahidiwa ya maji safi na salama kwa wananchi wa mkoa wa Manyara.
Akizungumza kwenye hafla ya kusaini mikataba ya miradi ya maji, meneja wa RUWASA mkoa wa Manyara Mhandisi Walter Kirita amesema kwa sasa wanahudumia asilimia 80 ya wakazi wa mkoa wa Manyara, hasa waliopo vijijini, na huduma ya maji imefika asilimia 64, sawa na ongezeko la asilimia 3.3 kutoka asilimia 61 mwezi Juni mwaka 2022.
Mkoa wetu wa Manyara kwa mwaka wa fedha 2022/23 iliidhinishwa bajeti ya kujenga miradi bilioni 15.4 ambayo kati yake bilioni 6.7 itatumika kukamilisha miradi ambayo imevuka mwaka, miradi 28, na bilioni 8.4 itatekeleza miradi mipya 7, itafanya extension ya miradi 8 na kuchimba visima 26. Miradi hii kwa hesabu itasogeza huduma kwenye vijiji 40 ambayo itapunguza upatikanaji wa maji kutoka vijiji 91 hadi 41. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa bajeti hii tunatumia mifumo ya fedha ya MUSE na utaratibu wa manunuzi tunatumia utaratibu wa mfumo wa serikali unaitwa TANEPS.
Kwa niaba ya wakuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ya Babati Lazaro Twange amesema watasimamia miradi hiyo ikamilike kwa wakati kama ilivyopangwa na kumpongeza Rais Samia kwa kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali inayogusa wananchi wote ikiwemo miradi ya maji.
Naipongeza sana serikali, lakini kipekee Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuthubutu na kuendelea kuwekeza fedha nyingi kwenye miradi ambayo inagusa wananchi wote. Na leo tunaendelea kushuhudia mapinduzi kwenye sekta ya maji. Mkusanyiko huu ni ishara ya kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais amedhamiria kumsogelea kila Mtanzania kwa kutumia rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia kuzipata. Sisi kama wakuu wa wilaya tunaahidi mbele yako bosi wetu kwamba tutakwenda kushirikiana na wenzetu RUWASA kuhakikisha dhamira ya Rais inatimia kwa kufanya kazi kwa karibu na wakandarasi, kuwasaidia kwenye maeneo ambayo watataka sisi tuwe msaada kwao, lakini pia kuwakumbusha kutii matakwa ya mikataba ili mwisho wa siku dhamira ya Rais ya kupeleka maji kwa Watanzania kisitokee kikwazo wala sababu za kusababisha safari hiyo ikaishia njiani. Na wito kwa wakandarasi, kwa sababu kazi ndio imepatikana, ni kutii matakwa ya mkataba, lakini kuelewa mwisho wa siku haya mambo yote tunayoyafanya, Mtanzania anasubiri maji yatoke. Haya mambo tulisaini mkataba tarehe fulani, tukafanya nini, mkataba unasema hivi. Ni lugha za makaratasi ambazo Watanzania zinaweza zisiwasaidie sana kama maji hawayaoni.
Kumshukuru sana Mama Samia Dokta, rais wetu kwa kuzidi kushusha pesa huku sisi kwenye mikoa ya kutekeleza miradi hii mikubwa sana ya maji, barabara ambayo yote inaenda kugusa wananchi kule chini kabisa. Kwa hiyo kazi kubwa sana ameifanya na tunaona anazidi kuendelea kufanya. Wito wangu tu kwa sisi wenzetu ambao leo hii tunaenda kusaini mikataba hii, kuna wale wakandarasi wenyewe, lakini kuna wazabuni. Na kwenye wazabuni hapa, wakati mkuu umesema wazabuni wa kike nao waje kuzungumza, nilikuwa namuona mzabuni mmoja anamtupia mwenzake.
Mimi niwaombe sana, pesa hizi zimekuja sisi kwetu mikoani tutekeleze miradi hii. Miradi ina viwango ambavyo vinastahili, lakini vile vile ina muda wa kutekeleza. Kwa hiyo tunaposaini leo tujue hayo mambo mawili. Kwanza kutekeleza vile viwango ambavyo vinatakiwa, lakini kutimiza muda ule ambao unatakiwa vile vile. Kwa hiyo kwa sisi wazabuni tuhakikishe kwamba vifaa vyote ambavyo tutavileta viwe na ule ubora ambao unatakiwa. Yaani ni heri ufunge safari uende wapi, lakini ukatuletee kifaa ambacho kina ubora. Na sisi ambao tumepewa jukumu la kutekeleza miradi, kuijenga wakandarasi, basi tuende tukaitekeleze hii miradi kwa ubora, lakini vile kwa kuzingatia muda.
Nao wakandarasi na wazabuni wamesema wapo tayari kufanya kazi kwa bidii kama mikataba inavyoeleza kuhakikisha miradi hiyo inakamilika kwa wakati ili wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Tumepewa kazi, inamaanisha tuna sifa za kufanya hizo kazi. Kwa hiyo tutaongeza jitihada katika hiyo miradi tuliopewa tuweze kufanya kwa uhakika na kwa ubora na katika muda ambao mikataba inavyosema kulingana na tutakavyosaini. Asante.
Sisi kama wakandarasi tunasema asante sana kwa kuchaguliwa kutekeleza miradi hii, na tunashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutengea fedha, na tunaamini tutaenda kufanya majukumu yetu kama mikataba inavyotueleza, na tutajitahidi kumaliza kazi kwa wakati ili iende kuwanufaisha wananchi waliotuzunguka na tusiwe wababaishaji, kwa sababu tuna uwezo na maana tuliweza kupewa hizi kazi, ndio maana tuna uhakika kwamba tutaimaliza kwa wakati na tutafunga mkataba wetu kama muda wa mikataba unavyotuelekeza. Asanteni sana.
Kutoka Manyara, mimi ni John Walter.